Nimeona huyo dada anaumia sana. Dada, naona unaumia. Nikisema watu hutesa watoto watu, na kama imani yenu imewaongoza kuingia hapa, tuamini Yesu kwa ajili ya hili neno. Niombee wadhaifu. Kuna mtoto mwingine ako hapa tena, ninafaa niombe pamoja nao, halafu niombe nanyi wote kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza tuamini El Shaddai, tuingie katika neema tosha. Tuambie Bwana mahali ambapo tumesikia hili ambalo ni fundisho, mahali ambapo limenijenga linibariki, mahali ambapo halijanijenga Baba Yesu Kristo, wacha liwe ambalo litakuwa kama nguzo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Jacob, Baba wetu ishe mfalme kwa uwezo na mamlaka, nimesimama mbele zako Baba kama mtumishi wako. Ninakuita Mungu wa Ibrahimu, usimamaye Bwana katika ukuu na uwezo wako. Nisimamie Bwana wa majeshi, maana nimekupenda. Njoo Roho Mtakatifu, Simba wa Yuda, ukatuongoze katika mapito ya anga tunayopita. Roho Mtakatifu ukatufunike katika kibali cha rohoni. Ninaombea watu wako wabarikiwe na wainuliwe. Ninaombea watu wako wapate mema kila sana kila wakati. Ninaombea watu wako wapate kukombolewa Baba. Ninaombea watu wako wapate mema Jehova. Ninakumbuka wadada na wandugu ambao wanasimama mbele zako. Ninawakabidhi mikononi mwako siku ya leo Baba. Wewe ni Mungu uliyejaa ufunguo wote Masia. Wewe ni Mungu unayeponya watoto wako Baba. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa kila maroho ambazo ni za mwovu yule ibilisi shetani, ambazo zinainuka Baba kutesa, kuharibu na kuua. Kazi ya mwovu shetani ni kuhangaisha. Kazi ya mwovu shetani ni kuua. Kazi ya mwovu shetani ni kubomoa. Lakini siku ya leo Baba yangu, nimesimama kinyume cha yule mwovu ibilisi ambaye ameingia katika maisha watu Baba kuwaletea shida, ambaye ameingia katika maisha watu Baba kuwatenganisha, ambaye ameingia katika maisha watu Baba kuleta ubomofu wa imani. Roho Mtakatifu, nakata hizo spirit ambazo zinasimama kinyume cha imani kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, nakata hizo maroho ambazo zimesimama kinyume mbele za watakatifu. Ninakataa hizo anga zote kwa jina la Yesu ambazo ni minuko mibaya za shetani. Oh Masia, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Jacob, wewe ni Mungu unaweza simama kutetea watoto wako. Wewe ni Mungu unaweza simama kutetea watakatifu. Tuondolee laana yote Baba wa majeshi. Tuondolee laana yote kwa mkono wako. Tuondolee laana ya vikwazo mwana wa Daudi. Tuondolee mateso yote mbele zetu Baba. Tuondolee roho zote za giza Masia. Tunakukimbilia tupate kuwa salama. Tunakukimbilia tupate kuinuliwa. Tunakukimbilia tupate kuona mema. Baba, zungumza nasi. Roho wa Bwana, zungumza nasi. Mwana wa Adamu, zungumza na mioyo zetu. Baba, tunatamani unene pamoja nasi. Mungu wa Ibrahimu, tunatamani unene pamoja nasi. Kila maroho zote za kishetani hazina nguvu na uwezo Baba wa majeshi. Kila maroho zote za mwovu ibilisi hazina nguvu Raida Romasaya. Kila roho zote za yule mwovu shetani hazina mamlaka mbele zetu Baba. Kila maroho zote za yule mwovu shetani hazina mamlaka mwana wa Daudi. Wewe ni Mungu uponyaye Baba. Utaponya maisha yetu, utaponya maisha yetu, utainua walio wadhaifu, utaponya walio wadhaifu, utatembelea nyumba yako, utatembelea kanisa, utatembelea wanaokuabudu, utatembelea wanaokuomba, utatembelea wanyenyekevu. Tuondole roho ya shetani, tuondole roho ya majaribu, tuondole roho ya vikwazo, tuondole roho ya yule mwovu ibilisi, tuondole Bwana wa majeshi, tuondole Baba, tuondole, tuondole Yesu, tuondole, tuondole Simba wa Yuda, tuondole Mungu mwenye rehema, tuondole Mungu mtakatifu. Komboa kanisa lako Baba, komboa mioyo zetu Baba, komboa imani yetu Masia, komboa roho yetu Masia, komboa watoto wako Baba. Tuondoe katika mito vya shetani, tuondoe mali tumenaswa, tuondoe mali tumefungwa, tuondoe kozina marshal, tuondoe katika vikwazavyo, tuondoe katika anga mbaya, tuondoe katika mambo ya kidunia. Jehova tusaidie. Tunakataa roho ya shetani, tunakataa roho ya ego, tunakataa roho ya umbwa, tunakataa roho ya simba, tunakataa maroho za shetani, tunakataa mingurumo za shetani, tunakataa mitetemeko ya shetani. Oh Jehova, tunakemea shetani ambaye ameingia ndani mwa Zetu anayeyusha Bwana na kutuumiza. Amefunga watoto wawe bubu, amefunga wengine wasisikie, amefunga watu kuharibika. Jehova nisaidie Baba, malaika wangu nisaidie. Wewe ni Mungu uponyaye, utaponya Baba, utaponya mioyo zetu, utaponya familia zetu, utaponya watoto wetu, utusamee makosa na dhambi, utuhurumie Jehova, utukomboe na watesi wetu, utukomboe na wabaya wetu, utukomboe na wanaotuumiza, utukomboe na wachawi, utukomboe na wabaya, utukomboe na wabaya, utukomboe na wabaya, utukomboe na wabaya. Watesi wetu waondoke, watesi wetu washindwe, watesi wetu waondoke, watesi wetu waaibike, watesi wetu washindwe. Tuondolee Baba, tuondolee, tuondolee watesi wetu, tuondolee watesi wetu, tuondolee watesi wetu. Roho za magonjwa ondoa, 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 roho za magonjwa ondoa. Tenda Baba, ulisema kile tukuombacho wewe ni Mungu utatenda. Oh, asante Bwana Yesu. Baba wetu asante. Asante mwana wa Adamu. Oh, asante Masia. Ninakuinua Yesu. Ninakuinua we Baba, kuna mwingine. Ninakuinua we. Ninakuinua Yesu. Ninakuinua we Baba, hakuna mwingine. Baba tusaidie. Inua we. Sema nami nikachukua hivi vyombo nikavibariki mbele zako. Na umesema nikachukua haya maji nikampe yule msichana. Na ukasema haya mafuta nikamwekea yule mtoto. Baba, na ukasema watapona. Baba, ndio ukasema watapona. Watakapokamilisha watapona. Jehova, hujawahi aibisha mikono za Nabii Asheri. Baba, hujawahi aibisha wagonjwa mbele zangu. Baba, wewe ni Mungu utendayo kwa walio na imani. Mimi natenda vile umesema. Wewe ingilia ndani ukatende kwa mamlaka. Sante Yesu Kristo. Sante mwana wa Adamu. Sante Roho wa Bwana. Kupitia hivi vifaa ambavyo nimeshika vya madhabahu, ulisema katika neno lako, endeni mkachukue maji mkanywe ili mupate kupona. Ukasema umwagiwe mafuta, mafuta inene juu ya vichwa vyao, mafuta inene juu ya mwili zao, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa damu ishie Baba, kupitia madhabahu haya ninaweka vifaa vya madhabahu mbele zako, ninachukua vile ulivyosema, ninaviweka mbele zako Baba, ninavikabidhi mikononi mwako, ninaweka mbele za msalaba. Tenda kwa sababu yeye ni Mungu. Tenda Mfalme, tenda Yesu, tenda Bwana wa majeshi. Unastahili Bwana wa majeshi, unastahili Bwana miujiza. Kila mmoja amini kwa damu ya Yesu Kristo tunapoomba. Kila mmoja amini kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kuangalia msalaba wa Yesu. Kila mmoja tufunge macho. Ni vizuri kwa sababu tulizoea kufunga macho, inakuwa baraka mbele zetu kama watoto wa Jehova. Asante Mfalme. Oh, nataka upone. Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu Kristo. Chukua ya maji. Chukua na mkono wako. Kunywa yote. Kunywa yote. Amini kwa jina la Yesu. Kunywa kwa damu. Mungu alinituma hivyo. Tunaamini kwa vifaa vya madhabahu. Oh, asante Bwana Yesu. Asante Yesu Kristo. Asante Adonai. Asante Mungu wa baraka na amani. Uwezo ni wako na unatoka mbele zako. Alfa and Omega, mwanzo na mwisho, shahidi aliye mkuu. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme.
Baba yetu ainuliwe, ametukuka, amekubalika katika anga. Baba yetu ainuliwe kwa jina la Yesu. Pana, nataka kuamsha mtoto. Tuwezi muombea akiwa amelala. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka. Oh, asante Mungu wetu. Upone kwa jina la Yesu. Oh, kwa nini jambo lipi hilo wewe usiye litenda? Kwa nini jambo lipi hilo wewe usilo litenda? Wewe ni baba wa yatima, wewe ni mme wa wajane. Kwa nini jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Wewe ni baba wa yatima, tena ni mme wa wajane. Redeemer El Shaddai. Sante Baba, Sante Roho wa Bwana, Sante Redeemer, Sante Roho wa Bwana, Sante Jehova, Sante Roho wa Bwana, Sante Mtakatifu. Pona kwa jina la Yesu. Pona tu, Yesu akupe kibali. Pona, Yesu akupe kibali kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zikutie nguvu. Uwezo wa Bwana ukutie nguvu. Umeteseka vya kutosha, umeumia vya kutosha, umeteseka vya kutosha. Yesu akutie nguvu na mafuta haya yasiende bure. Asante Mfalme. Pole muda mwingi. Pole kwa jina la Yesu. Pole kwa ajili ya mwili wako. Yesu akuonyeshe njia. Simama nami twende kwa madhabahu. Simama nami twende kwa madhabahu. Kanyaga tu chini. Una imagine umeponywa. Mimi siguzi. Nataka Mungu akuponye. Na upone kwa jina la Yesu Kristo. Ya, upone na upone kabisa. Na hakuna maumivu yatakuwa ndani mwako. Kwa jina la Yesu Kristo. Upone leo kwa jina la Yesu. Kila jaribio lote halitasimama kwako katika jina la Yesu Kristo. Halitasimama kwako tena kwa damu ya Yesu Kristo. Funguliwa katika jina la Yesu Kristo. Basi hakikisha imetendeka vile nasema. Dada, kuja mpaka kwa madhabahu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine. Kuja hapa, kuja, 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 kuja. Unajua hapa watu pona. Na walioganda mili wanapona, wanaumia mili zao wanapona. Watu pona, hata vipofu ona. Kwa jina la Yesu Kristo, funguliwa na upate kuona mbali. Achilia nguo yako. Ina maana vile nimefanya. Haya, hapo hapo inuka juu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ongea na mimi. Nataka kuongea, ongea na mimi. Jehova amesema utaongea. Ongea na mimi.
Ongea na mimi mara nyingine.
Dori.
Mungu akubariki. Ongea na tena, unaitwa nani?
Dori.
Good. Ongea tena, unaitwa nani? Atembea uende huko alafu rudi. Na umepona hivyo. Tembea tu enda huko. Ni imagine utaisikia uchungu katika mwili wako. Waliombeba kuanzia kwa pikipiki, huyo atabebwa tena na amepona kwa jina la Yesu. Na ni hivyo. Hata ganda mwili na hata umia kwa jina. Enda tu pale alafu rudi. Rudi huko. Tembea na mimi, tembea twende hivi turudi hivi. Alafu ndio ukuje uniambie unaitwa vizuri nani. Pasta anangoja mtoto huyo kutoka kwako. Huyo mtoto ati ulimi ati ni mgumu ati ako stamara. Huyo mtoto aongee kwa jina la Yesu Kristo umepona. Kuja tu hivyo. Unajua bado tu kuna kitu nangoja tu kimalizike. Enda hivi tena. Unajua si niwaambia hapa mnakaanga tu hivi unasema shida anatuombea. Hairudi hivyo. Rudi tu kwa imani. Unajua kitoko pikipiki nimeona watu wengi wanamchukua ndio huyo. Na ameisha tumbo lake na kifua na mwili na kuganda yote imeisha. Nilijua chenye kilikuwa kinamsumbua. Bandu balimba nubuyanzi mwikuru mwikuru basibararora bukumi ulinjira ulinjira mianda jira vamira chavarombe vindo vira ivira vayo ulinjira
Ulinjira.
oh mianda jira vamira chavarombera isabu vindo vira ivira vayo ulinjira.
Ulinjira.
Mama yake chukua ile mtoto ananiogopa, enda naye hapo nje, enda na pasa hapo nje, uongeleshe yule mtoto, enda naye uongee naye. Kweli mianda jira vamira, hata kama uelewi piga tu makofi.
Iraita.
Unajua Mungu akupe amani.
Dubila.
Kanyaga na mimi, simama hapo. Kanyaga na mimi.
Ulinjira.
Kanyaga na mimi. Mungu akuponye kuanzia leo. Hayatasimama mabaya mbele zako. Kweli mianda jira vamira chabarombera izabu vindo vira ivira vayo ulinjira ulinjira. Nataka twende hivyo. Kanyaga vile na kanyaga hivi kama unaniona na umepona na mwili wako. Oh Jehova, unajua malaika wangu ndio wamekuponya na wamesimama kuzingira. Waheshimu wale malaika, kwa maana ushainuliwa na Bwana na umeponywa. Amekuondolea aibu, amekuponya. Oh mianda jira vamira chabarombera izabu vindo vira ivira vayo ulinjira ulinjira. Oh mianda jira vamira chabarombera izabu vindo vira ivira vayo ulinjira ulinjira. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, asante. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu baba yangu aishi na kuhakikishia umeponywa. Unajua hivyo? Unajua umepona na utaelewa kwa jina la Yesu. Ongea na mimi. Unaitwa nani?
Doreen.
Sauti imerudi. Sasa unaongea vizuri. Hutakuwa na maumivu tena. Na Yesu amekupa kibali. Unanipata? Unanisikia? Na umefunguliwa kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, angalia huko, ambie Bwana asante. Yeah, ambie Bwana Yesu asante. Ambie Bwana asante.
Bwana asante.
Amekufanyia nini?
Amenifungua.
Ulikuwaje?
Nilikuwa nimefungwa.
Ulikuwa umefungwaje?
Nisiongee.
Nani alikuwa naye? Alikuwa aongei? Hebu kuja Bwana. Ye? Na mmetoka wapi? Mko wangapi? Uko na nani? Uko na nani wewe? Kuja, kuja wenye mko na yeye. Kumbe mmekuja wengi. Wacha twende tuone na biashara anaponyanga ama wanasemanga tu. Alafu Mungu wangu hawezi niangusha. Hata mimi nasemanga ukweli. Sasa ona huu muujiza. Okay? Umekuja juu ya huyu.
Ndio.
Umetoka wapi?
Kangemi.
Umekuja juu ya huyu.
Ndio.
Sio kuona Yesu. Dada, ulikuwa uongei? Yeah? Hebu niambie wewe, unamjua?
Namjua.
Hebu sema, mnatoka wapi, unaitwa nani?
Tunaishi Keroka.
Keroka.
Huyu ni jirani yetu, tuko naye kwa ploti.
Yes.
Sasa alianza jana, tukakuwa tunaulizana sasa tutafanya aje. Ikaisha hivyo. Tena leo asubuhi akaanza. So kuna mama alituambia endeni hapa ng'ambo kuna kanisa ya pastor anaitwa Sheri Eden. So ndiye tulifika hapa tukamleta.
Oh, kumbe watu wanajua Asheri yako hapa. Asheri ni daktari. Asante. Haya, wewe hebu tuelezee. Unajua nimeshukuru kwa sababu wewe unamjua?
Namjua.
Shida ni nini? Kwa nini mmemleta hapa?
Jana tumekuwa naye kwa ploti. Si kawaida yake ajifungie kwa nyumba. Alieka kuna wimbo alieka, shetani funga virago uende. Tukasikia akiimba. Tulikuwa tumekaa na huyu kwa mlango. Tukasema na alikuwa ameweka redio juu. Tukasema tuende tumuone. Tukaenda kumuona, tunamuuliza shida ni nini? Anasema tu ako sawa. Kidogo ndio huyo akaanguka. Tukamsaidia kidogo akakuwa sawa. Leo asubuhi tena nilikuwa napita kwa mlango yake, nikasikia bado ameanguka. Tukaenda kuita jirani yangu, tukaulizana tufanye aje. Wakasema tumpeleke OC, tukasema hapana, hii ni tumpeleke church. Sasa tukaambiwa tumlete hapa.
Na wewe unakuwa na pastor? Kwa nini hukupelekea pastor wako?
Pastor ni magumu.
Umesikia? Hiyo ni magumu. Kuna mengine ni magumu. Na wewe?
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hata mimi nimeona miujiza. Ako sawa, Doreen ako sawa. Jana ilishindikana. Mimi napita hapo lakini sijaingia hapa.
Lakini unaona leo umeingia.
Leo nimeingia.
Si umesikia nikisema kuna mtu alitusi au nani? Daktari, lakini mwisho wake akajipata huko.
Sijaingia lakini sasa nimeona hivi nitakuwa nikiingia.
Utakuwa unaingia mnashiriki.
Naweza shiriki.
Asante. Mungu akubariki. Na wewe ndio hiyo ndio inafanya nakosana na wachungaji. Asheri anatunyang'anya washirika. Hebu na wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ni Jethro.
Yes.
Mimi ndio bwana yake.
Oh, wewe ni bwana ya huyu.
Hiyo shida ilianza jana, hata mimi sikukuwa, nilikuwa nimeenda kazi. So hawa ndio walinipigia tu simu.
Na unajuanga hii church?
Hapana.
Hapana. Leo umeijua.
Nimejua.
Sasa utafanyaje? Mungu amekuleta hapa kwangu. Doreen. Ulisema unaitwa nani?
Doreen.
Doreen. Doreen, unajua umepona. Hebu kimbia hapo mbio sasa. Kimbia hapo. Umepona leo, utakuwa mwimbaji hapo. Baada ya kuona maringo, unaona hata anatembea. Ndugu yangu, kwa jina la Yesu Kristo, huyu mke ni wako na amepona kuanzia leo. Lakini usimfurushe kwa haya madhabahu. Wewe umeona na macho, si huyu peke yake, labda mtu wenu ataponea hapa. Wewe umeshuhudia, si kupenda kwako kuja hapa, labda na wewe pia mtu wako ataponea hapa. Na wewe pia Mungu wako ataponea, mtu wako ataponea hapa. Doreen, umepona. Mungu akubariki. So unaona unaongea vizuri sasa. Uliona alikuwa ameshikana mdomo. Hata nikiongea naye ilikuwa
Kwa hivyo.
Hakuwa anaongea.
Hata mwingine ako hapa tena na Pastor Irazo, nipe maripoti bwana. Umetoroka nje. Haya, sasa Mungu ni mwema. Juu umekuja kwa madhabahu sasa, toa sadaka yako hapo. Ndio tuko huko chini Kawangware Gatina checkpoint. Hata mkuje kesha, nikufungue, nikufungulie njia zako. Nikuombea kwa ajili ya nyumbani mama mgonjwa. Na tuone neema ya Yesu Kristo. Unanipata? Na mtaona neema ya Yesu. Mtoto sasa mambo. Sema baba. Sema baba. Kwa jina la Yesu Kristo funguliwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Huyu mtoto inafaa ongee. Leo si kesho. Ende ukae naye huko uongeleshe mtoto. Na hivyo tu. Mimi nikienda karibu na anaongea. Huyu mtoto inafaa ongee. Chukua mama mmoja mkae naye kule. Muongeleshe mtoto uone muujiza saa hii. Ya, hiyo sauti ni ya kuongea si ya bubu. Maana amefungika hajaongea. Huyo mtoto inafaa ongee. Nafai kwenda hospitali na nawaambia na ataongea. Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka, nikuandame Bwana wangu. O moyo pokea wokovu, kila siku okoke, ushinde dhambi nao, fusubiri utumi keroro yumo ndani yangu, nina pendo za Baba, na kwa haya nashukuru, napata roho yumo ndani yangu, kwa una pendo za Baba kweli, na kwa haya nashukuru, napata yote kwako. Shangwe ya Yesu. Nisaidie simu yangu hapa. Cha kutumaini sina, moyo yake Bwana, mawa kutosha dhambi zangu.
Ila damu sina wema dhambi zangu kuziosha,
Oh, cha kutumaini sina, moyo yake Bwana.
ila damu yake Bwana sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Sema G G G G. Kuna Pastor Eunice, wacha tumpigie chango, ametumanisha, anasema kuna mshirika amebarikiwa, anataka niombee gari lake ambalo amelinunua. Kwa jina la Yesu Kristo tunataka mambo kama hayo. Pigia Yesu makofi.
Hello.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Umesema habari gani? Hebu nieleze.
Tuko Seremi, tuko kwa nyumba yangu tunakuona.
Oh, Seremi eh?
Tuko kwa nyumba yangu tunakufuatilia.
Yes.
Kuna wapendwa wameingia mahali hapa, kuna gari inatakana utakaso.
Umeleta kwa boma lako la utakaso.
Imefika kwa boma kwa maana tuko kanisani leo.
Hebu niongee nao.
Asante. Karibu ndugu.
Hello.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, nimekupata kijana yangu. Mungu akubariki. Amen.
Amen, amen.
Nashukuru Bwana. Kwa hivyo, hebu sema Mungu, unataka Mungu akufanyie lipi?
Nilikuwa nataka Mungu awabariki. Nimeleta hapa pikipiki pamoja na gari.
Pikipiki pamoja na gari.
Waziombee.
Mungu ni mwema jameni, namshukuru Bwana wa Edeni abariki watoto wake.
Amina.
Kwa hivyo mmenipata kwa wakati mzuri, hata huku ni uponyaji pekee unaendelea. Na ninaomba Mungu wa Israeli, Mungu wa Edeni, Mungu atendaye aliyekubariki akulinde. Na mimi nataka Pastor Eunice akachukue mafuta. Kama una mafuta, mafuta mbili, moja uyashike kwa mkono wa kulia, ingine kwa kushoto. Nitakueleza cha kufanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Pastor Eunice.
Pastor Eunice,
Ndio anachukua mafuta. Ako nayo.
mafuta ya mkono wa kulia ni ya gari, mafuta ya mkono wa kushoto ni ya pikipiki. Kwa hivyo nataka niombe, na nikimaliza utaenda utamwaga juu ya gari na juu ya pikipiki.
Amen.
Then kwa jina la Yesu Kristo, na kwa ajili ya mwanadamu anaponunua gari, ananunua mambo mengine.
Amen.
Mwingine ananunua gari linamuua, mwingine ananunua gari linampa umaskini, mwingine ananunua gari linaibiwa. Au vyote vinatendeka kwa pikipiki. Pikipiki zimeua wengi, pikipiki zimeharibu wengi, lakini leo hii kwa sababu kijana huyu ambaye amejua kwamba ni hatari, amenunua vitu vya hatari, na pia amejua amenunua vitu vya faida, tunataka kuharibu kila macho ya mabaya, maajali, mapepo ambayo inanasa korimaza mbele za watoto wangu. Tunawezi toa Bwana, faida ipatikane kwa jina la Yesu Kristo. Ninatakasa Bwana mafuta haya, ninayakabidhi mbele zako Masia. Mafuta ya mkono wa kulia Baba yanapomwagwa juu ya gari, na mafuta ya mkono wa kushoto yanapomwaga juu ya gari, ninaomba kibali chako Baba kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Daudi. Macho aliyoliangalia, macho yaliyoangalia lile gari, kama ajali ilikuwa imepangwa juu ya lile gari, wenyewe wakaliuza. Roho wa Bwana tunakataa, mwana wa damu Jehova tunakataa roho zote ambazo ni miinuko mibaya. Roho wa Bwana ninakataa. Hawa ni watoto wako Baba, wamekimbilia mtumishi wako, wamekimbilia mtumishi wako, wamekimbilia nyumba ya mtumishi wako. Nami nasema kama nabii, bariki hayo magari Jehova, nyumba hiyo ibarikiwe, nyumba yao ibarikiwe Baba, kazi ya mikono ibarikiwe, waondole vikwazo vyote, waondole majaribu yote, waondole laana yote, waondole mabaya yote kwa jina la Yesu. Ondoa kwa damu ya Yesu, ondoa pepo la ajali, ondoa pepo la wezi, ondoa Baba pepo ambalo ni la magari kuharibika katika barabara, katika njiani Baba, la kuleta hasara, hiyo spirit ninakemea Baba.
Ondoa
Kama lilikanyaga kuku likaua wanadamu na mtu hakujua, likakanyaga vitu vikatoka damu, hiyo laana ambayo imeifuata, tunakataa hicho kivuli, tunatenganisha madhabahu mabaya, tunatenganisha madhabahu mabaya katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
Baba, lolote litakalotendeka ukalitende. Ninatuma mafuta haya yakawabariki Baba, wanapomwaga juu ya magari Baba uwafunike. Maana ulisema katika Isaya 61, Roho wa Bwana yu juu yangu na ametia mafuta juu ya kichwa changu, kwa hivyo ili nihubiria mataifa habari njema. Tunatia haya mafuta juu ya hili gari. Yeyote anayekuwa ndani mwa hili gari Baba, au amekuwa covered, au amezingirwa na mafuta, au amezingirwa na mafuta. Yeyote atakayebebwa na hiyo pikipiki azingirwe nayo mafuta, azingirwe nayo mafuta, azingirwe nayo mafuta. Baba, nimetuma neno likatende kwa jina la Yesu Kristo. Nimeona nikiomba nikiamini.
Amen.
Enda kwa gari umwage, umwage kwa gari, umwage kwa pikipiki, alafu mliguze wote, mguze gari, alafu Pastor Eunice uombe, ushukuru hilo gari, alafu tena mguze pikipiki, wote mshukuru, alafu nitafunga kwa maombi. Tenda hivyo maana nakusikiliza.
Amen.
Wote mguze hilo gari, wenye wako wote waliguze, uombe, alafu tena wengine waguze pikipiki uombe, alafu na mimi nitaomba kwa jumla, na mtapiga picha mnitumie.
Kujeni washirika wote, kujeni haraka. Amen. Mkono wa kulia.
Kidogo naweka credit.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu. Yu mwema, yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, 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 Mungu yu mwema maishani mwangu. Yu mwema.
Amen. Asante.
Amen.
Tuendelee kwa jina la Yesu. Kwanza kabla tuendelee, tunaweza imba nawe wimbo huu.
Amen.
Tuimbe wote kwa damu ya Yesu. Fadhili zako Bwana naziona wazi, upole wako Bwana tumaini letu. Fadhili zako Baba naziona wazi, upole wako Yesu tumaini letu, na upendo, upendo wako Bwana, na huruma, huruma zako Bwana, niumbie imani na upendo wako, na upendo, upendo wako Bwana, na huruma, huruma zako Bwana, niumbie imani na upendo wako. Wewe Bwana wa neema, Mungu wa utatu, niumbie imani na upendo wako. Wewe Bwana wa neema, mfariji wangu, niumbie imani na upendo wako, na upendo, upendo wako Bwana, na huruma, huruma zako, oh, niumbie imani na upendo wako, na upendo, upendo wako Baba, na baraka, baraka zako Baba, tuumbie imani, oh, na upendo wako. Omba kwa jina la Yesu Kristo.
Amini. Mtakatifu Baba Yesu ishe mfalme, tunakuinua tunakutukuza Baba, wewe ni Jehova.
Ndio Yesu.
Tazama, nasimama mbele zako Jehova Redeemer, kwa ajili ya vyombo ambavyo umetutumia Jehova Redeemer. Yesu wangu, vile ambavyo vitakavyotusaidia katika ibada Jehova, naviweka mbele zako mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, kazidi kumtakasa Redeemer. Jehova Jireh, onekana wewe ni Bwana. Vizingire kwa damu yako Jehova, wazingire kwa damu yako Jehova. Unapotamalaki na kutenda Redeemer, tutasema ni asante. Kila madhabahu ya kuinuka tunakemea katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Ndio. Ndio. Ndio.
Unapotakasa tutasema ni asante.
Asante.
Kila kuinuliwa kwa maana ni Bwana.
Ndio.
Watatumia mkononi mwako Baba ya kutenda ishara na maajabu.
Ndio Yesu. Ndio.
Uonekana tutasema ni asante.
Ndio Yesu.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Vimwagie mafuta. Fadhili zako Bwana nionona wazi, majibu yako Yesu umeyatenda. Ombi letu Bwana wetu umejibu sasa.
Amen.
Ninashukuru Bwana na Mungu abariki ndugu na familia na kanisa.
Oh yes. Amen.
Na kumbuke ya kwamba wakati mtumishi wa Mungu alibarikiwa na mtoto, maana hakuwa na mtoto, alimpelekea kuhani akasema, nitawacha mtoto huyu akae nyumbani mwa Bwana milele. Sema amen. Mnanipata?
Oh yes.
Alisema nitaacha akae nyumbani mwa Bwana milele.
Milele.
Kwa hivyo huyu mtoto walipoondoka, hata kama alibakia, maandiko anasema alienda na mzazi, lakini imani ilikuwa kwa kuhani. Kwa hivyo ili gari hizi ziongezeke na ziwe mingi, ndugu yangu na familia, utaheshimu kanisa na kila wakati, hata kama utatumia kwa mambo yako, lakini wacha iende kukuabudu kanisani kila wakati wa ibada.
Amen.
Na Mungu atawabariki.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri, na nasema akutolee dhabihu ya gari, dhabihu ya pikipiki, na ushukuru, then Mungu awabariki. Na mimi nitapiga vigeregere na kusema Mungu wa Edeni awabariki.
Amen.
Asante. Wanatafuta kuhani mkuu, ako wapi? Hawawezi because kuna vitu vingine havifai wakaviguza. Kuna vifaa mpaka nabii akatamke. Maana ni sisi tunaomba wabarikiwe. Wakibarikiwa unaona ameenda kutafuta pasa mpaka kwake. Ya kwamba hajaenda kutafuta mama yake, hajaenda kutafuta waganga, ameenda kutafuta pasta. Ni vizuri unapobarikiwa, kuna baraka za kwenda kutafuta mahali kuhani yuko. Tusimame kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa pale nyumbani unapoendelea kutazama, ukiwa kila kona, na nataka nitamke neno la baraka kwa jina la Yesu Kristo. Natamani yule mtoto aongee kwa jina la Yesu. Huyo mtoto anaongea, anaongea. Hata analia kama si bubu, anaongea sasa kwa jina la Yesu. Anaongea na anasikia kwa damu ya Yesu Kristo. Baba ananionyesha anaongea na anasikia. Oh Jehova, asante mfalme. Baba, asante kwa kila mmoja aliyeingia. Nina reconciliation. Ninaomba kibali chako Masia kikasimame. Tazama Bwana, ninaombea watu wako wote waliosimama na misaada zao wakatuma ili kujenga kanisa hili. Ninawabariki walio na moyo wa huruma. Ninasema Bwana wabariki Jehova. Maana imani yetu Bwana ni kukombolewa. Imani yetu ni kukombolewa. Imani yetu ni kukaa chini ya mafuta. Imani yetu ni kukaa chini ya madhabahu. O Masia, tusaidie. Tazama watu wako wako kanisani. Ninawaombea wanapogawanyika na wenye wanatamani kujua siri ya maombi. Baba, kila mmoja anapokuwa hapa, bariki kazi ya mikono yake. Inua kila kanisa Masia, wabariki mahali popote walipo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu. Nimeomba na kusema amen. Mungu awabariki, awatende mema, awasaidie sana, awatende makubwa. Ukiwa pale nyumbani, karibu EGTM TV. Mungu akubariki.